Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na jamaa zake na wote waliotangulia wakifuata njia iliyokuwa sahihi mpaka siku ya mwisho, siku ambayo atakutana na Mola wao. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe miongoni mwa waja wema. Ndugu katika iman, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na kuhusieni wale yote pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, wala tusife isipokuwa tukiwa ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kipindi chetu tunaongelea madhara yanayopatikana na athari inayopatikana kwa wanaotumia madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni msamiati ambao ni maarufu, msamiati unafahamika kwa kila mtu. Tunaposema madawa ya kulevya tunaingiza kila aina ya kilevi kama tulivyochambua katika vipindi vitangulia. Kuna aina mbalimbali kama tulivyosema kwamba wanazuoni Ufaransa, wasomi wamechunguza wakakuta aina za vilevi zinakaribia aina 500 kwa muono wao, lakini kihalisia inaweza ikazidi kwa sababu kila sehemu katika dunia wana aina zao za vilevi. Kuna vilevi vingine mpaka leo watu hawajavijua kutokana na aina ya miti, kutokana na aina ya mimea. Ala kuli hali kwamba vyote hivyo vinaitwa ni vilevi. Wanazuoni wakagawa aina ya vilevi katika makundi makubwa matatu, kwa kuwa hatuwezi tukaanza kuzitaja au itakuwa ni kazi ndefu sana kuzitaja. Aina ya kwanza ya vilevi ni vile ambavyo vinatokana na vitu asili. Kwa mfano vitu ambavyo vinatokana na mimea asili, kama vile watu wanaotumia bangi, wanaotumia miraa au kwa maana nyingine mirungi, wale wanaotumia vitu vyote ambavyo vina asili ya majani majani, kwa maana ya chakula, tumbaku na vitu vinginevyo. Lakini vile vile aina ya pili ya vilevi ni vile vinavyotengenezwa maabara, lakini vikitokana na vitu asili, kwamba vile vitu asili vinachanganywa na vitu na kemikali, inapatikana kilevi. Hapo inapatikana cocaine na vitu vinginevyo. Na aina ya tatu ni ile ambayo inazalishwa moja kwa moja maabara kwa kuchanganya chemical na chemical nyingine. Vitu hivi havikuwepo katika uasilia. Kwa ujumla wake hivyo ndivyo vilevi, na vimechukua hukumu kutoka kwenye pombe kupitia njia ya kias kama tulivyoelezea kwa upana wake katika kipindi au pindi vilivyotangulia huko mwanzo. Pombe ni haramu ndugu zangu kwa Islam, na vilevi vyote ni haramu kwa ushahidi wa Qur'ani. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuiharamisha moja kwa moja, ameiharamisha bitadrij au bitadarruj, kwa ajili ya kuonyesha uadilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuonyesha huruma yake Mwenyezi Mungu kwa waja wake, kwamba watu walikuwa wamezama katika ulevi. Si kwamba mwanzo tunaposema zama za jahilia kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya watu kuwa wameachana na usahihi wa dini ambazo zimetangulia, baada ya kuondoka Nabii Allah Isa alayhi salam, ambaye tukisoma kama tulivyopitia katika Al-Ahdi Al-Jadid, katika Agano Jipya, tumeona jinsi gani kuna maelezo mule ya kwamba pombe haifai. Vile vile katika Agano la Kale Taurati tumeona akielezea hazifai. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo, hata wale ambao walikuwa bado wana athari ya dini hizo katika vitabu vyao walikuta uharamu. Ila wale ambao mfano nchi za Kiarabu, hawa walikuwa wamezama katika ibada za ushirikina, walikuwa hawafati ibada inahusiana na adiani samawia, dini ambayo inatoka mbinguni za Mwenyezi Mungu. Wamejiundia dini zao wanazojua wenyewe, kwa hiyo hawakuwa hawana muongozo, walikuwa wamejikita katika ulevi. Mtu wa aina hii kutaka kumtoa kwenye ulevi moja kwa moja, inatakikana utumie hikma na busara ya hali ya juu, Kwa Qur'ani ikaanza kwa njia hii ya hikma na busara kubwa kabisa ya tadarruj, kwa utaratibu. Kwanza wameambiwa kwamba kitu hicho hakifai, kina madhara. Baada ya kuonekana wanaendelea na madhara yake yanaonekana, ikaonekana wasikurubie sala hali ya kuwa wamelewa. Mwishoni katika Suratul Maida aya 91 ikaja kuharamisha pombe moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatilia mkazo kwa hadithi mbalimbali uharamu wa pombe, na watu wakaendelea kuelezea madhara kama wanavyoendelea kuendelea madhara ya aina mbalimbali ambayo yanasababishwa na pombe. Kuna madhara ya kijamii, kuna madhara ya kiuchumi, kuna madhara ya kiafya, kuna madhara ya kiakili. Yote hayo yanampata yule mtu ambaye anaitumia pombe kwa jumla wake na kutumia madawa ya kulevya aina yote kama tulivyoelezea hapo mwanzo. Naangalia hukumu ya mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya katika talaka. Tumeangalia je, sababu tumesema kwamba mtu anapokuwa amelewa akili yake anakuwa ameifunika, haifanyi kazi, anafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake wa kawaida, uwezo wake wa kisheria, kwamba sheria haiwezi kufanya kazi wakati huo. Sasa mtu huyu akaja akafanya jambo la kisheria kama jambo la talaka mathalan, sababu Uislamu unaruhusu mtu kutoa talaka ili kupatikana uadilifu. Mtu anapotoa talaka katika hali ya ulevi, hukumu yake inakuwaje? Tumeangalia kauli za wanazuoni, tumeona kauli ya kwanza, tukaangalia na kauli ya pili, pia tukaja kupata tarjih, kauli yenye nguvu ni ipi? Kauli yenye nguvu ambayo imepitiwa na wanazuoni wakiwemo Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, lakini vile vile Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameradhi mwanafunzi wake. Nayo kuna asbabu, tutazajia hizi asbabu, yale mambo tuliyosoma nyuma kule katika dalili za wale ambao wanasema kwamba inatuka talaka tumeshaelezea. Tunataka turudie hapa ili tuende vizuri na silsila yetu ya vipindi, kwamba Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim wanasema kwamba mtu ambaye ametumia kilevi na akaacha talaka haituki kwa sababu. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ametangulia katika Qur'an aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta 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 ta'lam ma taqulun. Hiyo hatta, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi mlioamini msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa mpaka mjue mnayo yasema. Kwa kitendo cha watu kujua wanayoyasema ndiyo inatakana kipatikane katika kuiendea sala, na hiyo inaingia katika mambo yote ya ibadati. Huwezi ukafanya ibada hali ya kuwa hujitambui, hali ya kuwa hujielewi. Na ikaunganishwa hapo kwamba swala zima la talaka linafanya kazi. Haiwezekani mtu akatoa talaka hali ya kuwa hajui alichokiongea, kaongea tu. Na mlevi anapofanya kitu anakuwa amekifanya tu kwa sababu haelewi. Hiyo ni kauli ya kwanza katika dalili ambazo wamezitoa Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Maida, aya 89 anasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuadhibuni kutokana na aiman au viapo mlivyovichukua kwa njia ya laghu, kwa njia ya upuuzi, yani viapo ambavyo vinakuwa havizingatiwi isipokuwa viapo ambavyo mmeviazimia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, vile viapo ambavyo mmeviazimia. Na hivi viapo vya kipuuzi viko vingi sana, hasa kabla mtu ajaenda kwenye kutoa kafara ya viapo. Kala kiapo, tuangalie kiapo chake alichotoa kimekuwa vipi. Ni kiapo ambacho ni cha azima moja kwa moja, au ni kiapo ambao ni cha laghu? Kwa mfano, kama nilivyotoa mfano kwamba kuna baadhi ya maeneo viapo ni kawaida tu. Nakwambia wallahi nilikuja, haki ya Mungu tena, na hapa nilifanya hivi. Yaani katika neno moja ili akubaliki ana hapa karibu mara 20. Hivi viapo vinakuwa havimo katika hukumu, isipokuwa viapo ambavyo vimekusudiwa na viapo ambavyo vinatajwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakasema kwamba haina shaka kwamba talaka na kiapo ni vitu ambavyo vinaendana, kwamba talaka ni kiapo vile vile. Kwa ajili hiyo mtu ambaye atatoa talaka hali ya kuwa hajui anachokisema, talaka haizingatiwi, na vile vile ndio hali ya mrefu. Kwa maana talaqu sakran la yumkin an yuqala anhu innahu sadirun an azima. Hatuwezi kusema kwamba mtu mlevi talaka yake aliyotoa ameitoa akiwa na maazimio. Hatuwezi kusema hivyo.
Wala ameitoa akiwa na irada, ameitoa kutoka kwake mwenyewe, tuseme hivyo kwamba ile iradatun haqiqia, kwamba katoa akiwa na irada, anataka kabisa. Hapana. Kwa sababu gani? Wakati anatoa akili haikuwa sawa sawa. Kwa hiyo kachukuliwa ile lafdhi iliyotoka kwake kwamba ni upuuzi, lahu. Lakini hapo wanazuoni wameweka tanbihi. Tanbihi ni kwamba ikiwa mtu amekusudia, hapo itafanya kazi kauli ya kwanza. Mtu amegombana na mkewe, anasema ngojea nikanywe nije kumwacha, na kweli anakwenda hali ya kuwa anajua kwamba akishakunywa anakuja kufanya kitu fulani, huyu talaka imetuka. Huyu wa pili, huyu ni yule ambaye alikuwa hana maazimio. Na natoa tanbihi tena, si kwamba ninaongea hivyo mkaelewa kwamba sheria inaruhusu kulevi, kilevi hakiruhusiwi, isipokuwa ndio imetokea sasa. Kwa hiyo huyu mtu ambaye amelewa kwanza atasimamishiwa hukumu ya kisheria ya ulevi katika nchi ambayo anafuata sheria, kisha taangaliwa talaka yake. Tunaangalia alipokuwa tumia kilevi, ametumiwa akiwa ametumia akiwa ni mukrah, amelazimishwa, au bi iradatihi, au ametumia kwa kutaka kwake mwenyewe. Hiyo inaweza kuwa ni sababu, kama akatumia kwa kutaka mwenyewe, na maana alikusudia akanywe na kisha kunywa amekusudia aje kuacha. Kwa moja kwa moja tunafanyia kazi kauli ya akina Uthman, kauli ya kina Thauri, kauli ya mazoni iliyotangulia kwamba talaka inafanya kazi. Kwa hiyo usiazimie wala usikusudie, isipokuwa imekutokea, na kama umelewa huku umeazimia, basi ujue talaka imetoka. Wakaendelea kutoa dalili zao, wakatolea mfano kisa cha Maiz. Tulikuwa tunamuelezea kabla ya kipindi kilichopita hakijaisha, tunamgusia kidogo ili tuendelee naye. Maiz nasema ni sahaba anaitwa Maiz bin Malik, alikuwa ni mmoja wa masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alicheza na shetani, kwa shetani alimuingia akamrubuni, akamfuata binti katika mabinti katika mji wa Madina, akaongea naye binti, naye shetani akamrubuni, wakajikuta wameingia katika kitendo cha zinaa, wakafanya zinaa. Maiz baada ya kumaliza kitendo kile, pale pale akili ikamwijia, kwa sababu shetani ameshaondoka. Shetani kazi yake anapokufuata na jambo, ukitekeleza ukimaliza, yeye tayari ashaondoka, hayupo, kisha anaondoka, anachekelea tena kwamba akashinda. Kwa Maiz alipogundua kwamba kafanya kosa, nafsi yake ikajutia kwa lile jambo alilofanya, akalia sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaihasibu nafsi yake. Tunasema sema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu anfusakum kabla an. Inshallah tupate mzuri kidogo, tukirejea tuendelea kuangalia kisa cha Maiz jinsi gani kilivyomalizika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu kwa imani, tunaendelea kuangalia kisa cha Maiz ambacho imetolewa dalili katika dalili za kina Ibn Taymiyyah wakielezea tukio zima la mtu ambaye anaonekana amelewa, kwamba hukumu mtu huyo haimfanyi kazi kwa tukio hili lililomtokea. Tukifika katika sehemu husika tutaiangalia mahalu ashahid. Kwamba Maiz akaanza kujutia na kaihesabu nafsi yake kwamba amekosea. Kwa ajili hiyo akajitenga na kujiona kwamba hana kitu kingine cha kumnasua na aliyoyafanya isipokuwa ni kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja kujisalimisha. Na hivi ndivyo ilivyokuwa masahaba, anakwenda kujisalimisha mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujielezea, ya Rasulullah, nimefanya kadha wa kadha wa kadha, nitaharishe, nisimamishie hadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe madhambi yangu. Kwa hiyo baada ya kuwa amekiri dhambi alilofanya, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akapiga kelele kumwambia, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika nimefanya kosa kubwa sana, nimefanya zinaa, fatahirni, naomba unitaharishe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na maana kutaharisha sio achukue maji amsafishe, la, kutaharisha kwa maana asimamishiwe hadi. Na imeonekana kwamba Maiz alipigwa mawe, na maana alikuwa ni mtu ambaye ni rajulun muhsan, ni mtu ambaye ameoa au alishaoa. Sababu katika hadi ya zinaa kuna hukumu mbili. Mtu ambaye hajaoa wala kuolewa anapigwa bakora 100.
Anapigwa bakora 100. Mtu ambaye ameoa au ameolewa anapigwa mawe mpaka afe. Hiyo ndio hukumu. Sasa kilichomtokea Maiz, anakijua kwamba athari itakayokuja baada ya Mtume sallam kuridhika na kauli yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Lakini kama Mtume sallam, tahirni ya Rasulullah, nitaharishe. Kaenda mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ni hadi imani, angalia jinsi ilivyokomaa. Mtu anaamini kwamba ni bora nisafishe duniani ili kesho akhira nikafike nikiwa salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tanbihi, hakuna anayeweza kusimamisha hadi isipokuwa ni kiongozi, na kiongozi mwenyewe ni yule ambaye ameteuliwa kuongoza umma wa Waislamu. Si mtu yeyote anaweza kuongoza, kuna utaratibu maalum. Ndio maana mpaka leo kuna baadhi ya nchi zinajiita nchi za Kiislamu lakini haziongozi Kiislamu. Kwa sababu gani? Kufata sheria kuna misingi yake, na wengi wanashindwa kufata misingi hiyo, kuna taratibu zake. Sababu inabidi ianzie mahakama chini mpaka juu. Haitolewi hukumu ovyo ovyo tu, kunakuwa na makadhi mbalimbali kama ilivyokuwa kesi za kawaida. Kwa ni swala la ijraat. Kwa dunia sasa hivi nasema ni sehemu chache sana ambazo inashughulikiwa swala hili. Kwa hiyo Maiz akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahirni ya Rasulullah, naomba unitaharishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa'arada anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akageuka pembeni, hakumtizama. Sasa Mtume sallam anajifikiria huyu Maiz ana akili timamu kweli, amekuja anajua atauawa. Mtume sallam akajifanya kama hajamsikia ili aondoke, akajifanya kama hajamsikia. Fajaa min shiqqihi al-akhar, Mtume sallam alipogeukia upande mwingine, Maiz akaja upande mwingine. Faqala, akamwambia ya Rasulullah, zanaitu fatahirni, ewe Mtume Mwenyezi Mungu nimezini nitaharishe. Mtume sallam akamwambia waihaka irji, una nini wewe Maiz, emrudi. Mtume sallam akabadilika, naona Maiz nini tena? Mtume sallam alikuwa na huruma na masahaba zake, anawaza kwa nini Maiz asiende tu akatubia, Mungu anaweza kumsamehe. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yote. Anafikiria katika nafsi yake, waihaka irji, una nini ya Maiz, emrudi. Fastaghfirillah watubu ilayhi, nenda katake msamaha, utubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maiz akaenda mbali kidogo, kafikiria, baadaye akarudi tena, subira akamshinda. Aliporudi akafuata Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah tahirni, ewe Mtume Mwenyezi Mungu nitaharishe. Bado ameona kwamba bado ni mchafu, anataka tahara, nitaharishe Mtume Mwenyezi Mungu. Mtume sallam fasaha bihi nabii sallallahu alaihi wasallam waqala wailak. Mtume sallam akatoa sauti akamwambia, una nini wewe Maiz leo? Wama yudrika mazina, hivi zina unajua ni nini kwanza? Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam sheria anataka kumwangalia, je, anachokisema anakijua? Anachokisema anakijua. Unajua zina ni nini? Anajua zina ni nini? Kisha akamwambia masahaba, mtoeni kwanza hapa. Hizo jirati zote Mtume sallallahu anazifanya ni kumwangalia Maiz tukio analendea kutaka analokusudia kulifikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hukumu yake. Je, analifahamu kiusahihi au amelewa au akili yake haiko sawa? Akamwambia masahaba, mtoeni. Alipotolewa akarudi tena akasema, ya Rasulullah zanaitu fatahirni. Angalia masahaba alivyokuwa. Kama mtu Mwenyezi Mungu nimezini, naomba unitaharishe. Mtume akamwambia, wailak, una nini wewe? Wama yudrika mazina, unajua zina ni nini? Mtume sallam akamwisha akatolewa tena. Thumma atahu thalitha warabi'a, kisha akaja mara ya tatu, akamwita mara ya nne. Zama alipokuwa anakuja kuja sana kwa Mtume sallam kumwomba Mtume nitaharishe, nitaharishe, nitaharishe. Mtume sallam akamwambia, akauliza masahaba, abihi junun? Hebu niambieni huyu Maiz mwenda wazimu? Anatafuta ithbat. Ni mwenda wazimu Maiz? Haiwezekani mtu akili ya kawaida kafanya kosa ambaye anajua kosa hili adhabu yake ni kifo, kisa anakuja mwenyewe anajileta tena zaidi ya mara moja. Akamwambia abihi junun, Hivi mnavyomfahamu Maiz mwendawazimu? Qalu ya Rasul Allah, wakasema ewe Mwenyezi Mungu, ma alimna bihi basan, sisi hatujajua lolote baya kwa Maiz. Navyomjua Maiz ni mtu mzuri, ni mtu safi. Mtume akauliza, ashariba khamran, amekunywa pombe nini? Angalia hiyo neno ashariba khamran, kwa maana kama kanywa pombe atakuwa haelewi anachokisema. Kwa kama haelewi anachokisema, hukumu haiwezi ikasimamishwa hadi ifanye kazi. Idra'ul hududa bisubahat, shakuwa shubha tayari, afanye kazi. Faqama rajulun, akasema bwana mmoja katika masahaba, fastankahahu, akamnusa, fumbua mdomo akamnusa, asije kuna harufu ya pombe katika kinywa cha Maiz, lakini hajakuta harufu yoyote ya kilevi katika kinywa cha Maiz. Faqala sallallahu alaihi wasallam, hal tadri mazina, e Maiz, unajua zina ni nini? Bado sallam hajaridhika na maelezo ya Maiz, anaamini inawezekana Maiz hakuwa sawa, hawezi akatoa hukumu hali ya kuwa Maiz akili yake ijitulie, akili yake haiko sawa, anataka apate ithbati, akili yake ni nzuri wakati anasema vile. Unajua wewe Maiz zina ni nini? Qala na'am, akasema ndio. Ataitu min almar'a haraman, nimemfuata mwanamke kwa uharamu. Mithlu ma yati rajulu min zawjati halalan, jinsi ambavyo mwanamume anafuata mke wake katika hali ya halali, mimi nimfuata katika njia lakini kwa haramu. Kwa maana amethibitisha anachokiongea, anaweka nacho, ana akili timamu, hajanywa kilevi cha aina yote. Kisha akasema, ya Rasulullah, uridu an tutahhirni, ninataka unitaharishe. Uridu an tutahhirani, ninataka unitaharishe mtu wa Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, naam. Mtume sallam akasema naam, sasa utataharishwa, kwa maana ameshapata uhakika. Mahalu shahid, sehemu ya nukta yetu ni Mtume sallam kutaka kujua ashariba khamran, amekunywa pombe. Kwa sababu gani? Khamr inasababisha kuondoa akili, na kama ameondoa akili hukumu haifanyi kazi. Kwa tukirejea katika kauli ambayo katika kauli za Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim kwamba talaka haiwezi ikawa kwa mtu ambaye amelewa kwa sababu akili yake haiko sahihi katika muda kama ule pale. Mtume sallam baada ya kumkubalia Maiz, fa amara bihi an yurjama farujima hatta mat. Mtume sallam akamlisha Maiz, akapigwa mawe kama hukumu inavyosema mpaka akafa. Amejipeleka mwenyewe. Falamma sallu alayhi, zama walipomswalia Maiz, masahaba washamswalia, Mtume sallam akamswalia. Wadafanuhu, Mtume sallam akamzika. Mara nabii sallallahu alayhi wasallam ala mawdhi'i, siku katika masiku Mtume sallam akapita sehemu yenye kaburi la Maiz, maa baadhi ashabi, akiwa pamoja na baadhi ya masahaba zake. Wakati wanapita Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia mmoja katika watu anasema, anamwambia mwenzake, unzur ila hadha alladhi satara Allahu alayhi, hebu angalia huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsitiri, lakini hakuiacha nafsi yake hata rujima, mpaka akapopolewa mawe. Tena rujima alkilab, kama jinsi alipopolewa mawe mbwa. Yani ashangaa maneno haya yaliona yako sawa, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yalikuwa ni mazito sana. Anamwambia mwenzake, hebu angalia huyu, Mungu alimstiri, kafanya mambo yake, Mungu hajamdhihirisha, badala aende atubie tu anaende anajibia kwa Mtume mpaka amepigwa mawe kama anavyopigwa mawe mbwa. Fasakata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alivyosikia hakusema kitu, akakaa kimya. Thumma sara saa, kisha akapita muda mpaka akapita katika sehemu ambayo kuna mzoga, kwenye shimo hivi kuna mzoga wa punda. Mzoga umeshapigwa na jua, umeshakauka, ushaanza kuoza. Mtume sallam akasema, aina fulani wa fulani, yuko wapi fulani na fulani? Wale ambao walikuwa wanaongelea kuhusu swala la Maiz, wakimsema alipita katika kaburi lake. Qala nahnu dha ya Rasulullah, wakamwambia sisi hapa, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa akasema, akawaambia, anzila fakula min jifati hadha alhimar, shukeni na mle mzoga wa punda huyu. Shukeni kwenye nani, mle mzoga huo. Qala ya nabii Allah, wakasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako. Man yakulu min hadha, hivi ni nani anaweza kula huu mzoga hapa? Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, ma niltuma min irdhi ahadikuma akhikuma, jinsi mlivyomshambulia kwa maneno makali ndugu yenu, anifan, hapo nyuma, ashaddun, ni zaidi, min akli lmaita, kuliko kula mzoga. Yani mashambulio mliotolea kumtolea ndugu yenu ni mazito zaidi kuliko kula mzoga huu. Inshallah, hapo ni mwisho kipindi chetu. Tujiandae kwa kipindi kinachokuja katika mwendelezo wa kuangalia maudhui yetu hii. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaweza akafanya jambo lolote, anaweza akabaka, anaweza akambaka hata mtu ambaye anamheshimu, anaweza akafanya mambo ya ajabu mbele ya watu hata wale ambao wanamheshimu. Hiyo ndo sifa ya pombe ilivyo. Fanaudhu billahi min dhalik.